Wilaya, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hana mfano, amenifanyia mambo makubwa. Kufanya kazi ndani ya Ubungo miaka 5 sio jambo jepesi. Ninaondoka kwa ushujaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninapoingia Ubungo hakuna ofisi, hakuna hospitali, hakuna madarasa, hakuna vituo vya afya, madawati, madarasa na mambo mengine mengi. Nimeshirikiana na hawa unaowaona mbele yako, na leo naweza nikasimama na naondoka kwa furaha nikisema nimeitendea haki Ubungo. Ninapoingia Ubungo, mapato ya ndani ya halmashauri ilikuwa bilioni 13. Yaani kwa figa ilikuwa kama bilioni 23, lakini actual collection ilikuwa 13. Na niliwakuta wako 53% ya collection. Jambo lililonifanya siku ya kwanza naingia ofisini nilitakiwa kutoa maelezo ya maandishi kwa Katibu Mkuu TAMISEMI kwa nini makusanyo yako chini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mstahiki Meya, nilikaa na watumishi hawa hawa kwenye ukumbi tuliokuwa tumepanga, tukaweka mikakati, tukapandisha mapato, na toka mwaka huo sikuwahi kutoa maelezo. Na hata mwaka huu unaoondoka, naomba nikuhakikishie hawatatoa maelezo, kwa sababu by Mei 30 tulikuwa 91%. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaacha pia miradi ya boost iliyokuwa inatupasua kichwa tayari, kila mmoja anahangaika kwa wakati wake. Nawashukuru sana watumishi wenzangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kinachonifurahisha bado niko Ubungo. Mimi ni mkazi wa Ubungo, lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais amenipendelea. Alikuwa na uwezo wa kunipeleka Uvinza, alikuwa na uwezo wa kunipeleka Tunduru. Nilitamani kukaa nje ya Dar es Salaam, lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuja jirani na Dar es Salaam. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na naamini tutaendelea kushirikiana kwa maana ya kwamba Kisarawe ni Dar es Salaam. Nawakaribisha Kisarawe kwa mnaopenda kulima. Tayari nimeshapata ahadi ya kupewa mashamba. Wale mnaopenda kulima basi tuwasiliane, nitawakaribisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina kila sababu ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa sababu nina kipindi kifupi kabla sijastaafu. Ninamwomba Mungu anipe nguvu nikatekeleze yale ambayo aliyonipeleka anaamini nitayatekeleza. Na naomba nikuahidi mbele ya hadhara hii nakwenda kufanya kazi kwa moyo mweupe, kwa sababu nina amani na nina furaha na nimepata nilichokuwa nakihitaji. Nachoweza kuambia kwenu, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa Wilaya, nichukue kwanza fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye bila yeye nisingeweza kusimama hapa. Sikuwahi kuota hata siku moja kuja kufanya kazi katika manispaa ya Ubungo. Nilikuwa napita tu hapa, tunaenda kwenye vikao vyetu Dodoma huku, tunapitiliza, tunarudi, tunapita hapa, tunaondoka, lakini sikuwahi kuwaza kabisa wala kufikiria kwamba ningeweza kuwa hapa, ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, imempendeza yeye mwenyewe binafsi kunihamisha na kuniteua kunileta katika manispaa ya Ubungo. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kiasi cha kuweza kunileta hapa. Lakini vile vile niwajulishe ndugu zangu kwamba mimi nimetokea katika halmashauri ya mji Masasi. Nilikuwa mkurugenzi wa mji Masasi, mkoa wa Mtwara. Tulikuwa tunakula korosho kule. Huku nimesikia hazipo.
Zipo Kisarawe.
Ila meya akaniambia ziko Kisarawe alipoenda mkurugenzi. Kwa hiyo nafikiri atakuwa ananiletea, maana atakuwa anakuja kunitembelea mara nyingi. Ndugu zangu, sijui nisemeje, lakini mimi sio mzungumzaji sana, ila nitaongea kidogo tu
Chukua vile vitabu pale, peleka kwa Viki.
kwamba nichukue fursa hii bila kupoteza muda kuwashukuru wote, kuanzia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, meya, madiwani wote na wataalamu wote na watumishi wote wa serikali mlioko hapa kwa kunikaribisha siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 katika manispaa hii. Nina imani kwamba nyinyi ni watu wazuri, kwa sababu msingekuwa watu wazuri mkurugenzi mwenzangu asingeweza kukaa hapa miaka 5. Hicho ni kipindi kirefu, ni kipindi kirefu sana katika utumishi wa umma, na maendeleo aliyoyafanya yanaonekana. Historia yake ameniambia ni ndefu katika manispaa ya Ubungo. Sijui hata kama mimi nitaifikia, niliogopa kweli, viatu vyake havivaliki.
Ah, wewe unafaa.
Sasa vile viatu nilivyoacha kule sijui nitapeleka kwa fundi, mimi sijui, ila virekebisho vinienee. Kwa hiyo kwa kweli mmeshirikiana naye vizuri, amefanya mambo mengi, mmefanya mambo mengi yanaonekana kwa macho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bosi wangu na bosi wetu wote hapa, na kuomba mnisaidie na mimi, sitaki na nisingekwenda kuja kuharibikia Ubungo. Nimepita wilaya nyingi na mikoa mingi, kwa hiyo nisingependa nije niharibikie hapa Ubungo. Nataka mnitengeneze sasa
Unizidi.
niwe mzuri zaidi nilipowahi kuwa zamani. Na mimi kwa sababu nimekuja mjini, nadhani wao mnaona wenyewe, hata watu wakitoka huko mikoa mbalimbali wakifika Dar es Salaam
Eh.
wanajitahidi kwenda na nini.
Na.
Kwa hiyo na mimi sijawahi kufanyia kazi kwenye manispaa na kwenye miji mikubwa kama hii, lakini nina imani kwamba amesema ni mwalimu, niliwahi kufundisha zamani Jangwani Sekondari hapa miaka 2001. 2001 niliwahi kufundisha. Wengine hapa walikuwa sijui kama wamezaliwa, wapo wadogo wadogo kule. Kwa hiyo ninajua kufundisha, na mwalimu yeyote anakuwa tayari kufundishwa kila siku. Anasoma vitabu kila siku ila ingie darasani kufundisha. Kwa hiyo niko tayari kufundishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni msikivu kwa jinsi ninavyojifahamu na wanavyosema wengine. Kwa hiyo nawaomba mnisaidie na mimi ushirikiano mliompa mkurugenzi mwenzangu, na mimi msiniache peke yangu, mnisaidie, tusaidiane, twende pamoja. Halmashauri hii lazima isonge mbele zaidi na ina fursa za kuiwezesha kusonga mbele zaidi.
Angalia grafu ya mapato uliyotusomea hapa, umekuta bilioni ngapi, unaondoka bilioni ngapi? It needs courage. Umeweza kwa kushirikiana na baraza hili la madiwani kukusanya mapato kwa wingi. Hongereni sana tena sana, hongereni sana. Sasa ukishakuwa mkusanyaji, wala mama, ukishakuwa mkusanyaji, kuna mambo yatakukuta yasikuvunje moyo.
Unapokusanya vizuri, lazima ujipange na kutumia vizuri. Kwa unapokusanya, wapo watu wasiotaka kukusanya, hawatokupenda. Unapotumia, yako matumizi lazima uyaangalie kwamba haya hayana maana, ukiwazuia hawatokupenda. Usivunjike moyo hata kidogo, usivunjike moyo. Na wanaotoza toza hawajawahi kupendwa. Kwa tunaangalia kwenye Biblia kule, jamaa wakaona mambo ya kulipa kodi hayafai. Walipomwona mwana wa Mungu ameshafika, wakasema muda ndio huu, tukwepe kodi. Kimbelembele chao kikawaponza, wakaenda mbele za Bwana na kumuuliza, hivi yastahili na yatupasa sisi kulipa kodi? Naye mwana wa Masihi akawaambia, leteni hiyo sarafu. Chapa hii ina sura ya nani? Wakajibu, ya nani? Kaisari. Akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na mpeni Mungu yaliyo yake. Kwa hiyo inaonekana walikuwa wanawachukia wanaotoza toka muda mrefu, wakawa wanasubiria lini atakuja mwana huyu tumuulize. Ninakuencourage mama, nenda ukijua kwamba umeitendea haki manispaa yetu ya Ubungo. And you have been an important part of the team. We will miss you a lot. Na ningekuwa najua Kiingereza kizuri ningesema I love you so much mama. Profesa, nimesema I love you so much mama. Sasa profesa, kuna shida gani? Maeneo yote ya hotuba eneo hilo. Mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano ulionipa katika siku hizi 90. Umenipa ushirikiano mkubwa, na ndio sasa tulikuwa tunaanza kumove, kuondoka. Yaani kama ni ndege sasa ndio ilikuwa inaanza, iko tayari kwenye njia iweze ku take off, tunyanyuke. Na eneo la pili ambalo tulikuwa tunalielekea sasa, nadhani unafahamu katika mpango kazi wetu, kwa ni eneo la mradi na eneo la mapato, ili tupate 100% kati ya hizi 90 ambazo unatuachia. Ni deni kubwa umetuachia. Deni la kwanza kuvusha siasa, deni la pili kuendeleza makusanyo, deni la tatu kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo. Madeni makubwa. Kwa hiyo wakati fulani ukiwaza kwenda, akupe ndugu na marafiki walio wengi huko na kwenda, akujalie moyo wa kunikumbuka mara kwa mara na kunipigia simu. Sasa wao mnaharibu dua. Sehemu ya amin ndiye mnacheka. Tunakuombea penzi ya mama. Thank you very much. Kwa mzee wangu Elias Ntiruhungwa, hivi ndo tunavyoishi. We are living as family, tunacheka, tunafurahi, lakini pia sehemu ya agenda zetu za maendeleo tunazisukuma kwa pamoja. Feel at home, karibu sana kama unavyomisi nini zile korosho, na mimi nimekaa, nilikuwa jirani yako pale, nilikuwa DC Nachingwea kwa miaka 3 miezi 3 hivi. Kwa hiyo na mimi nimepambana sana na tembo, najua wewe tembo ulikuwa hawapati sana, lakini kweli nimepambana na tembo kwa kutosha. Korosho tumepambana sana, lakini nashukuru kwamba walau leo nimekuona, nimepata imani moja sana kwenye eneo la makusanyo. Jamani, niseme nisiseme? Hadi naondoka Nachingwea miaka 3 sikuwahi kupata majibu. Ninafanya nini ili kumdhibiti Masasi mji asiniharibie makusanyo ya mapato kwenye zao la mbaazi? Huyu jamani mtu mbaya sana kwenye makusanyo kwenye eneo hili. Hongera sana. Na unajua namna ulivyotusumbua. Tumehangaika kweli. Anafanya lobbying za hatari. Mara ya mwisho ametutesa, makisio yetu kwenye zao la mbaazi ilikuwa tukusanye milioni 380 kwa mitego aliyotega kuja kuweka. Jamaa analeta watu wanaokusanya mapato wa timu yake. Na modo moja mimi bwana uiendeleze.
Ngoja niiseme, maana hatukuwahi kuona naye, lakini tulikuwa tunawasiliana na DC wake sana kwa namna ambavyo alikuwa anatusumbua. Huyu jamaa aliondoa kwanza bureaucracy yote. Gari ya mapato ina mtu wa posi, ina mtu sijui wa leseni, ina mtu sijui wa nini. Kwa akimkamata mfanyabiashara wa mazao, leseni hapo hapo, sijui nini hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Kila tukijadiliana tunafanyaje? Halafu vile vituo vya makusanyo ya mazao, anawapa watu leseni, wamekuja kwenye mpaka wanachingwea wote, ile lukuledi yote wameenda wamejaa kule. Alafu kule katikati ya mji ndio ameweka sasa senta za kutosha za makusanyo ya choroko, sijui mbaazi, sijui nini. Sasa mtu ni wa namna gani? Roho wa Bwana akasema kuwa mvumilivu, hakika utakutana naye. Na sasa kwa sasa tunahitaji sasa kutafakari wilaya yetu namna ilivyo, tuvipitie vyanzo vyetu kuangalia namna ambavyo wenzetu wameshafikisha kwenye 90% na kidogo. Tunamalizaje huu mwaka siku chache zilizobaki kwa ufanisi, na tunaingiaje kwenye mwaka mpya wa fedha kwa kishindo zaidi. Sisi tutakupa ushirikiano. Nikukaribishe, Mwenyezi Mungu akutangulie.